Hatimaye H Baba amehamia rasmi sasa WCB, amehamia kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu kipindi cha nyuma bwana, ilikuwa ni ngumu sana kumuona H Baba ana support kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Alikuwa hasupport kabisa, ila alikuwa upande wa Konde, upande wa Harmonize. Lakini sintofahamu za hapa na pale zimeweza kumfanya H Baba kakata kauli. H Baba kaamua kumkaribisha. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz atakuwa na show Mwanza kwa ajili ya kuendelea kupromote EP yake ya 4 First of All, moja kati ya EP ambayo of course inafanya vizuri sana na ni EP ambayo imekuwa na maajabu. Ukifuatilia nyimbo ambazo zimo mule ndani, kila nyimbo imekuwa na ujumbe wake na kila nyimbo imepata mashabiki zake. So ni moja kati ya EP ambayo historia imeandikwa kwa Diamond Platnumz kuweka EP yenye nyimbo nyingi, lakini EP ambayo imeweza kufanyiwa promotion kubwa tofauti na EP zingine. Tumeona wengi wametoa EP, lakini ya Diamond Platnumz imekuwa kiboko kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana pia kwenye takwimu mbalimbali za Boomplay na vitu kama hivyo. H Baba amesema kwamba kaposti hii picha ambayo unaiona hapo, akasema karibu Diamond Platnumz Mwanza, tarehe 28, karibu sana sana mahali ambapo atafanya show kwenye huo uwanja. Akasema Mwanza ni yako, unakaribishwa, karibu. Mimi ndio mwenye Mwanza yangu, nimesema karibu. Ilikuwa ngumu sana kumuona H Baba ana support. And of course kwa sasa H Baba ameachia hata comment, kwa sababu kipindi cha nyuma wakati anaonekana hapendi kabisa kutukanwa, alikuwa amefunga comment zake. So ameanza kupata pia mashabiki ambao wanamkubali pia Diamond Platnumz. Nimepita kwenye comment zake huku nimeona watu wanasema Simba lazima tujaze uwanja. Simba wameweka emoji nyingi sana za moto, lakini pia wamemwambia H Baba nice bro kwa kuhamia huko. Na sakata la H Baba paka anahamia, yani sio kuhamia, yani kuonekana kwamba hasapoti kile ambacho anakifanya Harmonize, ni baada ya kusema kwamba amedhulumiwa, madai ambayo yamekuwa ni makubwa sana kwamba nyimbo ambayo ameweza kuifanya, nyimbo ya Attitude, H Baba hakupata chochote. And of course tunafahamu nyimbo mara nyingi inakuwa ina makubaliano ya watu hao wawili, lakini tumeweza kupata upande wa mashtaka, yani mshtakiwa hajazungumza ambaye ni Harmonize, ila mtu ambaye anashtaki H Baba yeye kishatoa mashtaka yake, lakini mara nyingi anasema kwamba hajamaliza kusema, so anachosubiri ni kama Harmonize ataweza kumlipa kile ambacho anamdai na kile ambacho anasema amedhulumiwa, hivyo basi inaweza ikawa ni sahihi zaidi kwake. So alizungumza mambo mengi sana na ikaonekana ame give up na hataki tena kuendelea kushabikia au kuendelea kumsupport Konde kwa kile ambacho anakifanya. Na kwa sasa H Baba kaamua kuonekana ni team Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo ameendelea kusupport. Tumeona post nyingi za H Baba zimekuwa zikikubali kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akiposti matangazo ambayo Diamond Platnumz anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hiyo ikionyesha wazi kwamba jamaa ameamua kuhama, amehamia Airtel kama vile ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe ameamua kuhamia Airtel, si ndio bwana? Tunafahamu kile ambacho kwa sasa kinaendelea, bifu za hapa na pale na vitu kama hivyo, lakini kwa H Baba imeonekana haimsumbui kabisa. Ameona kwa nini nipate tabu eh? Msemo wa Steve Nyerere anakwambia ya nini mie, kwa nini niteseke? Kaamua kujibwaga, kaamua kuhamia huku ambako anahisi ni sehemu sahihi. Na kauli yake moja anasema kwamba tulimuonea sana Diamond Platnumz, tumemuongopea, yani tumemsemea sana uongo kwa Watanzania kwa vitu ambavyo alikuwa havifanyi, yani vitu ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba ni vya ukweli, kumbe vilikuwa ni vya uongo. So H Baba amesema baada ya kuufahamu ukweli, yeye akaamua kurudi kwenye ukweli wake. So hayo ni maneno ya H Baba, ameamua kumkaribisha Diamond Platnumz Mwanza. So kikubwa ni kusubiri hiyo show tuone H Baba atakuwa ana kitu gani huko cha kuwapa wana Mwanza. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch.